بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، tunaendelea na siku ya pili ya daura yetu hii na risala ni tashabbuhu alkhasis bi ahli alkhamis. Na jana tuliangalia dalili zinazoharamisha kujifananiza na wasiokuwa Waislamu, na tuliishia kwenye ibara fakaifa tatibu nafsuka bitashabbuhi biqaumin hadhihi sifatuhum wa hum hatabu jahannam. Kisha Sheikh akasema walau qila lak tashabbah bimaskharatin la anifta min dhalika wa ghadibta. Asema Sheikh, na lau ungeambiwa wewe jifananishe na vitu vyenye kibri na maskhara, kama alivyoelezea huko chini, wa huwa ma yajlibu sukhriya, ni vile vitu ambavyo vinaleta na kuvuta sukhriya. Sukhriya ni kama kibri na jeuri. Kwa maana lau wewe ungeambiwa leo, hebu jifananishe na yule mtu mwenye kibri, yule mtu mwenye jeuri, jifananishe naye, kuwa kama yeye, ishi kama yeye, la anifta min dhalik, kwa hakika ungelionea kichefuchefu jambo hilo, waghadhibta, na ungekasirika. Yani uchukue yule mtu mwenye tabia mbaya pale mtaani kwenu, halafu uambiwe jifananishe na yule, hata ungeambiwa tu kwamba wewe ni kama yule, ungekasirika. Kisha Sheikh akasema wa anta tashabbah biaqlafa, yani lile ungelikasirikia, lakini wewe tashabbah, unajifananisha leo biaqlafa. Aqlafa ni nini? Kama anavyosema kwa chini, huwa alladhi lam yukhtan, ni yule mwanaume ambaye bado hajatairiwa. Na hii ni wasifu wa Manasara, sababu wa Manasara wao si katika sheria yao wanaume kutairiwa, si katika sheria yao. Hata wale wanaofanya wanafanya katika mlango wa afya na mengine kama hayo, lakini si katika mlango wa nini, wa ibada. Ama Waislamu ni wajib wa mwanaume anapokuwa amebaligh kutailiwa, ni wajib na ni sunna kwa wanawake. Tuko pamoja? Wa anta tashabbaha biaqlafa, lakini wewe leo wajifananisha na wale wasiotailiwa. Tumesema hii ni wasifu ya nani? Ya Manasara. Abidi salibin, wenye kuabudu msalaba. Wewe ndio wajifananisha nao. Hawamwabudu Allah, wanaabudu msalaba. Nanyi nadhani mtakuwa unaweza ukajiuliza, wanaabudu vipi msalaba? Lakini ukitizama Kwenye makanisa yao utaona wameweka alama ya msalaba, lakini mashingoni mwao utaona wamevaa msalaba. Lakini bali inapotokea tatizo, mathalan akashtuka usiku ameota ndoto mbaya, utaona achukua msalaba aweka huku na kule, kwa anatafuta kinga kwenye nini? Kwenye msalaba. Na kutafuta kinga ni nini? Ni ibada. Elewana? Kama tunavyosema qul a'udhu birabbin nas, najikinga na kutafuta kinga kwa Mola wa watu, Allah. Wao wanatafuta kwenye msalaba. Tuko pamoja? Aiyo. Kwa hiyo wao ni ubadu salib, wao ni watu wenye kuabudu msalaba. Wa hadha wadihun jidda, hum yaftakhiruna bidhalik, na wanalifurahia hili, lakini ndani yake kuna kadhib, ndani yake kuna uongo wa hali ya juu, kwa sababu ule msalaba ndio wanasema ulitumika kufanyaje? Kumsulubu Mola wao. Hebu tuelezane kiakili kabisa, za kawaida tu. Kama kifaa kimetumika kumwangamiza baba yako, hicho kifaa kinatakiwa kifanyweje? Kipendwe, kikumbatiwe, au kichukiwe, kitupwe? Hicho kichukiwe, kitupwe. Kama itaonekana wewe unakumbatia na kufurahia kifaa kilichomuua baba yako, manake wewe ulikuwa na uadui na baba yako wewe. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni ila ya kwanza. Ila ya pili, wao wanasema kwamba tunautukuza huu msalaba kwa sababu ulishikana na mwili wa Mola wetu. Lakini tunatasawar huu msalaba wa Rulenge kweli uligusana na Yesu? Bali msalaba upi uliogusana na Isa? Hamna. Tuko pamoja jamaa? Na kama tukitujalie ni kweli wanauabudu au wanautukuza msalaba kwa sababu ulishikana na nani? Na Mungu wao. Tayib, kama alivyouliza Ibn Qayyim, sasa kama msalaba huu wa leo kwetu ni mfano wa ule msalaba, si ndio? Na wanauabudu na kuupenda na kuutukuza kwa sababu ulishikana na mwili wa nani? Ni kwa nini leo tusiwaone kama ni wa kweli? Ni kwa nini tusiwaone wakienda kusujudu kwenye makaburi yote haya? Kwa sababu kuna kaburi kule lilimfunika na kumkusanya Mungu wao, si ndivyo? Sasa ni kwa nini hawasujudii makaburi yote? Kwa nini? Kwa sababu ule msalaba uligusa sehemu tu ya mwili kwa madai, ndivyo? Lakini kaburi si kila sehemu. Kwa hiyo mbona hatuoni wakisujudia makaburi? Kwa hiyo sahihi ni kwamba wao wanaabudu nini? Wanaabudu msalaba fi idihi, katika idi yake. Kwa hiyo wewe ndio unajifananisha naye huyo, wewe Muislamu ambao unashirikiana nao kwenye idi zao. Tuko pamoja jamaa? Kisha shekhe akaanza kutaja yale mazoea ya watu Waislamu ambao wako nayo kwenye jamii mbalimbali, yale wanayoyafanya kwenye idi zisizokuwa za kwao. Akasema wataksu sigharak, na unawavesha nguo mpya watoto wako, watufarihuhum, na unawafurahisha watoto wako, kama ni chakula kizuri, wanunua chakula kizuri siku hiyo. Watasbughu lahum albayda, lakini vile vile unawapakia rangi mayai. Yani katika moja ya vitu ambavyo huwa wanavifanya kwenye idi zao, madri huku kama yapo, katika moja wanazifanya kwenye mambo ya Christmas, mwaka mpya, utakuta Kuna vitu kama mayai ambavyo vimepakwa rangi tofauti tofauti, na wana sasa hivi ukiangalia kwenye mapicha picha utakuta yapo, labda kwenye kikapu hivi kuna tumaua kidogo, hapa kuna kadha, alafu hapa kuna mayai imepakwa rangi hii na imepakwa rangi hii, katika ile jumla ya kusherekea idi zao. Sasa Waislamu baadhi wafanya hivyo vile vile, kama watengenezi wananunua mapambo haya, watashtari albakhura, lakini vile vile wanunua marangi tofauti tofauti kwa ajili ya mambo hayo. Watahtafilu liidi aduwik, na wewe unasherekea idi ya adui yako. Hii ni wasfu nyingine ambayo inakukimbiza. Allah anasema haulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, hawa mnawapenda lakini wao hawakupendeni abadan. Hiyo ndio wasifu wao. Wanatamani na nyinyi mkufuru kama walivyokufuru, bali yakikupateni mabaya wao wanafurahia, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yakikupateni mazuri wao wanachukia na kuumia. Kwa nini yule amepandishwa cheo, wao wanachukia? Kwa nini yule amepata uwaziri na ni Muislamu, wao wanachukia? Halafu watoka hapo waenda kushirikiana nao kwenye idi zao. Unasherekea idi zao kahtifalika liidi nabiyik, kama unavyosherekea idi ya nabii wako, yani Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Wafurahi, wapika chakula, wapongeza, watoa zawadi, wapokea zawadi, wasaidia. Anakuja mtu nichinjie mbuzi kwa ajili ya Christmas, nawe wamchinjia. Analeta chakula, wapokea kama zawadi, nawe watoa zawadi, watoa hongera, waenda kuwatembelea kwa sababu ya idi zao, wa hakadha. Kama unavyofanya kwenye Eid al-Adha na Eid al-Fitri, hivyo ndivyo unakuta Muislamu waliyadhu billah anafanya vile vile katika mambo ya Christmas, mambo ya mwaka mpya, mambo ya Pasaka wa hakadha. Naam, anasema Sheikh, fa aina yudhhabu bika in fa'alta dhalik, hivi wewe ni wapi unapopelekwa wewe kama utayafanya hayo? Illa ila maqti llahi, isipokuwa kwenye adhabu ya Allah, wa sakhatihi, na hasira yake Allah. In lam yaghfir llahu lak, ikiwa Allah hatakusamehe wewe, utaenda kwenye hasira ya Allah na adhabu yake. Kama tutakuja kuona kule kauli ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akikataza msiingie kwenye idi za washirikina makanisani mwao, fa inna as-sakhta tanzilu alayhim, kwa sababu hasira ya Allah inateremka juu yao. Anasema in alimta, yani ungejua, naona hili neno kwa maana ungesoma wewe ukatambua, anna nabiyaka Muhammadan, ya kwamba nabii wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yahuddu, alikuwa akihimiza, ala mukhalafati ahli alkitabi, juu ya kuwakhalifu. Kuwakhalifu maana yake ni kufanya kinyume na wanavyofanya wao ahli alkitabi, fi kulli makhtussu bihi, katika kila jambo ambalo ni makhsusi kwa ajili yao. Hapa Sheikh ametaja msingi. Yaani ukiulizwa kujifananisha na wao ambalo ndio haramu ni nini, utamwambia ni kuwafuata na kuwaiga kwenye yale mambo ambayo Ni makhsusi kwa ajili yao. Hiyo ndio kaida, hiyo ndio nini? Huo ndio msingi. Tashabuh ni nini? Ni kuyafanya na kuwaiga kwenye yale mambo ambayo ni maalum kwa ajili yao. Tuko pamoja? Kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, anasema atashabuhu bilkuffar an ya'mala almuslimu shay'an min khasa'isihim, kujifananisha na makafiri ni kutenda Muislamu jambo lolote ambalo ni katika yale mambo makhsusi kwa ajili yao. Hiyo ndio inaitwa nini? Atashabuh. Na tumesema hukumu ya chini kabisa ni kwamba ni haramu. Hatta inna shayba alladhi huwa nuru lislami, anasema mpaka mvi ambazo ni nuru ya Uislamu. Qala fihi Rasulullah, amezisemea Mtume wa Allah akasema, man shaba shaibatan fil islami, atakaye zeeka maanake akapata mvi katika Uislamu, amekuwa mdogo huyo, amekuwa yuko kwenye Uislamu, Uislamu sahihi, mpaka akapata mvi, kanat lahu nura, zile mvi zile zitakuwa ni nuru yake yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Sasa hizi mvi hizi, qad amarana fihi, ametuamrisha ndani yake, kwenye hizo mvi, nabiyuna, nabii wetu, bilkhidabi, kuzibadilisha rangi. Khidab, khidabu maana yake ni nini? Khidabu maana yake kama alivyoelezea chini huko, huwa taghyiruhu ila launin akhara siwa sawadi, ni kuzibadilisha kwenda kwenye rangi nyingine isipokuwa rangi nyeusi. Kuna utakuta mara nyingi wanapaka hina, ule mwenye mvi anazipaka hina zile mvi. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu wao ahlul kitabi hawafanyi hivi. Tuko pamoja? Ndio maana hapo anasema liajli mukhalafatihim, kwa ajili ya kukhalifiana nao. Tunaelewana? Yani haya ni mambo ambayo yanatuhusu sisi, lakini kwa kuwa wao wako kinyume au wanawafikiana na sisi, sisi tunakhalifiana nao. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Allah, innal yahuda la yakhdhibun, Mayahudi hawafanyi khidab, hawabadilishi zile mvi zao. Fakhalifuhum, basi wakhalifuni nyinyi. Maana yake fanyeni nini? Zipakeni rangi mvi, zibadilisheni rangi, zipelekeni kwenye rangi nyingine isipokuwa rangi nyeusi. Fafaradha alaina, akafaradhisha juu yetu mukhalafata, kuwakhalif makhtusu bihi, katika yale ambayo wamehusika nayo, katika yale ambayo ni makhsusi kwa ajili yao, fi suwarin kathira, katika sura mbalimbali nyingi sana. Naelewana? Kwa pamoja jamaa. Faminha, miongoni mwa hizo. Kwa hiyo hapa anataja shekhe zile sura mbalimbali ambazo Mtume ametukataza au ametuhimiza kuwa khalif na kwenda kinyume na ahlul kitabu wasiokuwa Waislamu. Hapa ndipo nilisema kwamba mada nzima ya huu mlango ni kupatikane atamayuz baina almuslimi walkafir, ipatikane kipambanuzi, ipatikane sifa itakayomtofautisha Muislamu na nani? Na kafir. Yani hili ni katika misingi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faminha, miongoni mwazo, qaulu nabii, ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Idha kana li ahadikum thawbani falyusalli fihima, atakapokuwa mmoja wenu na nguo mbili, basi asali ndani ya nguo mbili hizo. Yaani asili ilikuwa kuna mtu anakuwa na izar, anakuwa na nguo ambayo inaanzia kwenye kitovu hapa kushuka chini, alafu na nyingine ya juu. Yaani kama leo tuseme mtu ana suruali kidha na shati. Falyusalli fihima, basi asali ndani ya nguo zote ngapi? Mbili. Fa in lam yakun lahu illa thawbun, ikiwa hana yeye isipokuwa nguo moja, anashuka hili moja, falyattazir bihi, basi falyattazir. Yani yattazir maana yake nini? Falyashuddahu mithla al-izar, maana yake aifunge mfano wa izar. Izar yani kama vile wanavyofunga kikoi, naelewa? Wanaita msuli. Maana yake afunge kuanzia hapa kwenye kitovu kushuka chini, kama anayo hii moja, hata kama ni ndefu, hata kama ni ndefu hiyo nguo, anachotaka kufanya ni kufunga hapa kwenye kitovu kushuka chini, ndio asali hivyo. Wala yashtamil ishtimala alyahud, wala asifanye ishtimal. Ishtimal ni nini? Ishtimal ni kujigubika. Unajua kujigubika? Yaani mtu akafunga nguo kuanzia hapa ikashuka mwili mzima, manake nguo yote ikafunika kuanzia juu mpaka chini. Hiyo ndio inaitwa ishtimal. Sasa ishtimal alyahud, kadhalika ishtimal inakuwa wakati mwingine ni kama vile wanavyovaa Wamasai. Wanavyovaa Masai anakuwa anashuka, lakini ile shuka analiinua upande mmoja, upande mmoja linakuwa juu, upande mwingine linakuwa chini, jambo ambalo linapelekea kwenye hali moja kuwa huriana, kuwa uchi. Mapaja na mengine yanakuwa nini? Yanakuwa uchi. Tuko pamoja jamaa? Rawahu Abu Daud. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza, moja, tusifanane nao kwenye mapambo, namna ya kuvaa; mbili, namna ya kuswali. Vile vile wa minha, na miongoni mwa dalili ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifu alyahuda. Angalia ilivyo wazi, wa khalifuni mayahudi, wasallu fi ni'alikum, na salini na viatu vyenu, swalini kwenye viatu vyenu. Fa innahum la yusalluna fi ni'alihim, hakika wao hawasali na viatu vyao, wala khifafihim, wala khofu zao. Viatu ni viatu vinajulikana, ndio. Ama khofu inakuwa inatokana na nini? Na ngozi laini, ndio. Au kama hivyo mtu anavyoswali na soksi kadha. Mayahudi wao huwa walikuwa wafanye hivyo, ama Nasara wao wanaingia na viatu vyao, ndio. Naam, rawahu Shaddad ibn Aus. Wa aidan, na vile vile, ala tara, hivi wewe hauoni, anna al-imamata az-zarqa, kwamba kilemba cha bluu, kilemba cha rangi ya bluu, wasafra, na kilemba cha rangi ya njano, kana libsuhuma lana halala qabla al-yawm, ilikuwa kuvaa vilemba hivyo kwetu sisi ni halali kabla ya leo, yani kabla ya zama zake, anasema. Elewana? Kwa maana mtu alikuwa anaruhusiwa kuvaa kilemba cha bluu na kilemba cha njano. Wa fi ami 700, na katika mwaka wa 700, mwaka wa 700 ilitokea tukio. Yule mfalme yule Sultan al-Malik Nasir aliwakusanya watu wote, akataka kutofautisha na kuweka sifa zitakazowatofautisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu mjini pale. Tunaelewana?
Akasema kuanzia leo Manasara watavaa vilemba vya bluu, Mayahudi watavaa vilemba vya njano, ili wajulikane yule ni Nasara na yule ni Yahudi, na wale ambao hawajavaa ni nani? Ni Waislamu. Na hii inaashiria kwamba hili jambo la kuwa na sifa zinazotupambanua ni jambo walikuwa nalo salaf, istaqarra fi qulubihim, kwamba ni lazima ipatikane kupambanuka na kutofautiana baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Elewana? Sasa unapita mtaani pale, unapita kimya kimya tu, mtu baadaye anasema wale vijana hawasalimii kabisa, hajawahi kuniambia asalamu alaikum hata mara moja. Asalamu alaikum si kusikia kwake. Simelana. Sasa ila ni kwamba nikikuona wewe na Matayo na Joni, la ufarriqu bainakum, siwezi kutofautisha baina yenu. Kwa sana sana niwaambie mambo vipi, sielewana? Ama nikupe salamu, tumekatazwa kuwaanza ahlul kitabi salamu sisi. Sasa hauna tofauti na Matayo, sikuoni tofauti na Joni, bali wakati mwingine alivyojiweka Joni namfananisha na Muhammad fulani kule. Shida iko wapi? Kule kukosa vipambanuzi. Yule hana sijida, wewe hauna sijida. Hana kofia, hauna kofia. Hana ndevu, hauna ndevu. Hana kanzu, hauna kanzu. Ana isbali, una isbali. Ile alama yoyote ya kusema yule ni Muislamu hamna. Wewe na wao wote mnafanana. Esh farq bainakum? Mimi napita, labda wewe ukinianza mimi na pengine naweza nikakwambia wa alaikum, lakini Waislamu lazima watoke huku, watoke kwenye hii hali, wajifakharishe kwa huo Uislamu wao. Tuko pamoja jamaa? Kwa hiyo mwaka wa 700 lamma alzamahum, pindi alipowalazimisha, yani ahlul kitab, as-sultanu al-malik an-nasir bilibsihima, kuvaa vilemba vile vya aina mbili, harumat alaina, ikawa ni haram kwetu sisi. Kwa nini haram kwetu sisi? Kwa sababu baada ya hapo vile vilemba vilikuwa ni alama ya Mayahudi na Manasara, vinawapambanua wao. Jambo liko wazi ya jamaa. Afatatibu nafsuka ayuha almuslim, je, inapenda nafsi yako ewe Muislamu, alyauma, leo, yani zama zake, antalbasa imamatan safra, uvae wewe kilemba cha njano au zarqa au zarqa au cha bluu. Sasa hapa kuna faida. Faida gani? Kwamba zile ada za watu, elewana, na yale mazoea ya watu huwa hayafanywi kuwa ni kipimo cha kujifananisha au kutojifananisha. Kwa pamoja, bali yale mazoea ya watu na zile ada zao zinaweza kuwa ni haramu kwa Waislamu kwenye zama fulani na ni halali kwenye zama fulani. Elewana? Wakati gani itakuwa haramu? Ni pale ambapo ada fulani na mazoea fulani yatakuwa yanawapambanua watu fulani kwamba wale ni fulani. Tunaelewana? Yaani mathalan leo ukiulizwa yafaa kuvaa kilemba cha njano, Muislamu yafaa kuvaa kilemba cha njano?
Au cha bluu, yafaa ifai? Ha? Yafaa ifai? Inafaa. Kwa nini? Kwa sababu zama zetu hizi kilemba cha bluu na cha njano si sifa ya watu fulani inayopambanua. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuna ada zingine, mafumu ya jamaa. Naam. Kisha akasema innama anta fi sakrati ghafla, yani kama nafsi yako inapendezwa wala haioni ukakasi kujifananisha na watu kama hawa, basi wewe uko kwenye ulevi, wewe umelewa, tena umeghafilika na kauli ya Allah, inna wajadna abaana ala umma. Hii ilikuwa ni hoja ya washirikina katika zama mbalimbali. Mitume wakiwaambia acheni haya, wanasema hakika sisi tumewakuta wazee wetu wanafanya haya. Mpaka leo hiyo ni hoja. Watu wengi mathalan Waislamu, kwa nini unaenda kwenye maulidi? Baba yangu, babu yangu, babu wa babu yangu alikuwa anafanya maulidi, kwa nini mimi nisifanye? Haya, babu yako ni swahaba, basi ni mtume au ni alim, hata swala alikuwa hajui. Sheikh anasema wewe kama moyo wako unafurahia haya, basi wewe uko kwenye ulevi na uko kwenye mughafala, umeghafilika na aya ya Allah, inna wajadna abaana ala umma, kwamba hakika sisi tumewakuta wazee wetu kwenye mila fulani na dini fulani na tabia fulani, na wewe wafuata. Na hapa Allah anawakemea washirikina. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khalifu al-mushrikina, wa khalifuni washirikina. Elewana? Unaona huko chini ameleta mwisho wa hadithi inasema hivi, wafiru liha, ziachilieni ndevu ziwe wafra, ziwe nyingi kweli kweli, ziachilieni kwa pamoja. Waafu sharib, na punguzeni masharubu. Tuko pamoja? Kwa maana kuziachilia ndevu na kutozinyoa na kupunguza masharubu na kutoyamaliza moja kwa moja. Kwa nini tunafanya hivi? Miongoni mwa sababu ni kwamba tunawakhalifu washirikina. Kwa hiyo mwenye kunyoa sharubu zote ana tatizo, mwenye kuziacha sharubu zikarefuka ana tatizo, na mwenye kunyoa ndevu ana tatizo, anajifananisha na washirikina. Tunaelewana jamaa au hatuelewani? Haya ni mambo ambayo mnayaona ndani ya hali zake, tunatakiwa tuwakhalifu. Hebu niambieni, Christmas ambayo wanasherekea kuzaliwa kwa Mungu wao, yani kama haya tunaambiwa tuwakhalifu, itakuwaje hayo ambayo ndiyo alama mama za dini zao? Naam, anaendelea anasema, waqad jaa an jama'atin min as-salafi, na kwa hakika imekuja kutoka kwenye kundi katika wema waliotangulia, kama Mujahid wa ghairi, kama vile Mujahid ibn Jabr wa ghairi, fi qawli Allah, katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina la yashhaduna az-zura. Hii aya ipo katika suratu Al-Furqan, na hii siyaq na huu mlolongo wa maneno hapa, Allah alikuwa akiwasifia waja wake kwa pamoja, akitaja zile sifa za waja wa Allah ambazo kinyume na sifa hizo we si mja wa Allah. Ikisema Allah, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, mpaka Allah aliposema walladhina la yashhaduna az-zura. Na miongoni mwa sifa za waja wa Allah ni wale ambao hawahudhurii azur. Hii ni kuhudhuria. Mnaelewa kuhudhuria? Eba, pale kuna tamasha la Christmas, nikaangalie wanavoruka kule kuhudhuria. Haujasogeza kiti wala haujapiga picha wala lolote. Waja wa Allah ni wale ambao hawahudhurii azur. Sasa kundi katika wema waliotangulia akiwemo Mujahid, kadhalika ndio kauli ya Imam Ahmad rahimahullah, wanasema qala az-zuru, maana ya az-zur hapa a'yadul mushrikina, ni zile idi na sikukuu za washirikina. Waja wa Allah ni wale ambao hawahudhurii Christmas wala mwaka mpya na nyinginezo. Maana yake wenye kuhudhuria hao si katika waja wa Allah. Tunaelewa na jamaa? Najaribu kuyaeleza. Kwa nini tunaeleza sana? Kwa sababu Waislamu wameelewa na mambo haya. Elewana? Na hivi tunavyoongea, inawezekana kuna Muislamu kule anachukia, kwa nini anasema haya? Anajisikia vibaya kama vile inasemwa dini yake. Kwa Waislamu jamii zetu zimeugua mambo haya, ziko kwenye maradhi ya hali ya juu. Kwa tujaribu kufafanua ili angalau tuone kuwa tiba itawapata hawa wakarudi kwa Allah. Tuko pamoja? Waqala Rasulullah madha ayu hadith? Ana tumeruka hadithi, jazakallahu khaira. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nyuma hapo na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam farqun, lakini hapo sahihi ni farqu, farqu bila tanwin. Farqu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitab akalatu as-sahar, tofauti baina yetu, yani tofauti iliyopo baina ya funga yetu na funga ya ahlul kitabi ni kula daku. Kwa katika baraka za kula daku ni kwamba unapata malipo ya kuwakhalifu nani? Ahlul kitab. Wao walikuwa wanafunga lakini hawali daku, wanakula futari yao pale, kishaingia isha, baada ya hapo tena hakuna kula mpaka jua litakapozama kesho tena. Ama sisi tukapewa kula nini? Kula daku. Haya ni katika mambo ya ibada zetu. Elewana? Na hizi ni katika zile ambazo ameelezea kwa ufupi, lakini ziko nyingi. Waqala Rasulullah, na akasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, inna likulli qaumin ida, wallahi wa billah. Angalia hadithi ilivyo wazi kabisa. Naelewana? Kisha ujue ima kutofahamu kwa Waislamu haya au mfano wa hayo, lakini wakati mwingine kuangalia unakuta mtu anasema sasa jirani yangu ameniletea nimchinjie, sasa itakuwaje? Bora nimridhishe jirani, Allah hata akikasirika. Yani ndio uhalisia wa maneno yake. Sasa Sasa ameniletea chakula, nikimwambia hiki hatuli itakuwaje? Sasa we unataka iweje? Unataka hiyo hofu yako kwa jirani kweli ndio ivunje sheria ya Allah? Alafu huoni we ni dhalili wakati huu, dhalili mkubwa. Mtume sasa anasema inna likulli qaumin ida, hakika kila watu, kila kundi lina idi yao. Tunaelewana? Angalia ilipotangulizwa jar na majrur hapo, ili kufanya hasr, kufunga kwamba kila watu wana idi yao inawahusu wao, haiwahusu wengine. Elewana? Wa inna idana hadha al-yawm, na hakika idi yetu ni hii siku ya leo. Elewa? Sasa wewe unapotoa pongezi kwa watu wa mwaka mpya ni ya kwako. Unapotoa zawadi ni ya kwako hiyo. Wawatoa watoto mnaenda kuenjoy huko ni ya kwenu. Likulli qaumin aida. Angalia mfano wa hizi ibada. Wa Sabato wanaabudu lini? Ha? Wa Sabato wanaabudu lini? Idi yani ile ibada ya wiki. Hamjui. Mtakuwa mna matatizo na nyinyi. Jumamosi ndio Wakristo, Jumapili. Waislamu lini mmeona siku ya Ijumaa nao wanapendeza na kuungana na sisi? Na hii Ijumaa si ni idi kwetu? Na Jumapili si ni furaha kwao? Na Jumamosi si ni furaha kwao? Tukifurahia Ijumaa wale ni Waislamu, Jumapili wale ni Wakristo, Jumamosi wale ni Wasabato, si ndivyo? Haya, tukifurahia Eidul Adha wale ni nani? Eidul Fitri wale ni nani? Christmas wale ni nani? Mwaka mpya wale ni nani? Sasa wewe una rangi ngapi? Inna likulli qaumin ida, hakika kila watu, kila umma una idi zao, una sherehe zao. Sisi tuna Eidul Fitri, tuna Eidul Adha na tuna Eidul Jum'a. Na hii ni idi ya wiki. Ama idi zile kubwa ni hizo, hatuna zaidi ya hiyo. Na hii ni sheria yetu, na hii ni matendo yetu, na ni dini yetu. Kadhalika Christmas, mwaka mpya na nyinginezo, hizo ni za kwao, na ile ni sheria yao, na yale ni matendo yao. Naelewana? Kama vile ambavyo idi yetu ni ibada kwetu, Christmas ni ibada kwao, si ndivyo? Aiwa, inna likulli qaumin ida. Fahadha alqawlu minhu sallallahu alaihi wasallam, anasema hii kauli kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yujibu ikhtisasa kulli qaumin bi'idihim, inawajibisha kuhusika kila watu na idi yao, yani ni maalum kwa ajili yao, kama alivyosema Allah, likullin, kila kundi, kila umma, ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, tumewawekea sheria iliyo wazi ambayo wataifuata wao na mwenendo wao. Si Allah amesema kila kundi lina sheria zao. Musa alikuwa na sheria zake, Isa na sheria zake, Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sheria zake, na kila mtume akiondoka sheria na dini ni ile ya yule aliyopo. Tuko pamoja? Fa idha kana lin-nasara 'idun walilyahudi 'idun mukhtasina bidhalika fala yashrakuhum fi muslimun. Itakapokuwa manasara wana idi zao, Mayahudi wana idi zao ambazo ni maalum wanahusika nazo, basi asishirikiane nao kwenye idi hizo Muislamu yoyote, kwa sababu kila watu wana nini? Wana idi zao. Kama la yusharikum fi shir'atihim, kama ambavyo wewe haushirikiani nao kwenye sheria yao. Au na wewe unaenda kupaka maji ya baraka eh? Wao wanakemea kwa jina la Yesu, wewe unafanya hivyo? Hiyo si sheria yao. Wewe ukitaka kuwa Muislamu unatoa shahada, ndio. Wao wakitaka mwingine kuwa mnasara wanamweka kwenye maji, wanatoka wanaenda mitoni huko, wanaweka mule, wanawazamisha kwenye maji, akiibuka ashakuwa Mkristo, ashakuwa mlokole. Wewe unafanya hivyo? Tunapokufa yule tunamuosha, tunamvika sanda, tunamweka pale mbele, tunamswalia, tunambeba, tunachimba kaburi kwa mfumo maalum, tunamuweka mule, tunamuelekeza kibla. Hiyo ndio sheria yako. Wao wakifa kwao wana mambo yao, si sheria zao. Kama ushirikiani nao kwenye hizo sheria nyingine, vile vile usishirikiane nao kwenye idi zao. Idi zao ni katika sheria zao. Si mambo yako wazi haya? Mambo yako wazi. Wala fi qiblatihim, wala katika uelekeo wao, kama ambavyo washirikiani nao kwenye sheria zao na kwenye nini, na kwenye kibla yao, si ndivyo? Si ndivyo au sivyo? Yani na huu kimya nao unanishtua hata hapa, yani kama vile hamnielewi au kama vile nasema huyu naye anaongea nini. Lakini mimi nasema qala Allah, qala rasuluhu, qala as-salaf. Hakuna ubaya. Na nyinyi Waislamu ndio mmeleta mabalaa yote haya. Lau mngejipambanua tangu mwanzo, jambo lingekuwa wazi, wangejua yale hayawahusu na hayatuhusu. Kama vile ambavyo hatuendi Jumapili kwao, wanajua kabisa hatuwezi kumuita aje huku, ndivyo jambo lilikuwa wazi mapema. Kadhalika hizi sherehe na masikukuu, Waislamu wangejipambanua mwanzo, hakungekuwa na fujo. Lakini mtu anajificha ficha, yani kama vile anaona bila wao hawezi kuishi, na anaona kama akiwa na wao hatakufa. Kwa hiyo bora achukie Allah, lakini jirani yangu asiyekuwa Muislamu afurahi. Unachekwa wewe. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Elewana? Wa min almalumi, anasema Sheikh, na jambo ambalo linajulikana, lakini hapa linajulikana kwa ahlul ilm, kwa watu wanaokaa darasani na kusoma, anna min shuruti Umar, kwamba miongoni mwa masharti ya Umar. Tayib, kuna watu dhimmiyun au muahadun. Kuna aina ya wasiokuwa Waislamu, makafiri wako aina kama nne ambao wamegawanywa kwenye Uislamu. Ndio aina moja tu ndio inaweza ikapigwa vita. Aina tatu hizo zingine zinakuwa chini ya uangalizi wa Waislamu. Wao wanatoa kodi, kwa wanaishi kwenye miji ya Waislamu, wanatoa nini? Wanatoa kodi, wanalipa kodi. Elewana? Sasa wale wanaoishi kule, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu Aliwawekea masharti. Sasa miongoni mwa masharti aliyowekea radhiyallahu anhu, anna ahla dhimma, ni kwamba ahlu dhimma ndio hiyo aina ya nani? Na makafiri ambao wako kwenye miji ya Kiislamu, wanakaa huko, wanatoa nini? Kodi. Anasema katika masharti aliyowawekea, la yudhhiruna a'yadahum, wasidhihirishe hadharani sherehe zao. Hilo ni nini? Hilo ni sharti waliwekewa, kwamba idi zenu mtafanyia huko, lakini huku mtaani msidhihirishe chochote. Tuko pamoja? Wattafaqa almuslimuna ala dhalik, na wakakubaliana Waislamu, yani ulama, juu ya masharti hayo kwamba hawatakiwi kudhihirisha nini? Idi zao na sherehe zao. Hilo ndio sharti la khalifa wa pili kati ya makhalifa wanne wa nini? Wa Waislamu, ambao ni wale makhalifa ambao tumeamrishwa sisi kufuata sunna zao. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin. Kwa pamoja na maulama wakakubaliana kwa haya masharti yako sawa sawa. Sasa fakaifa yasughu limuslimin, ni vipi sasa inamwezekania Muislamu, yani inakuwa ni vyepesi kwake Muislamu, idharu sha'airihim almal'una, kudhihirisha zile nembo na alama za dini zao zilizolaaniwa. Yani inawezekana vipi? Wao wamekatazwa kuzidhihirisha hadharani, wewe ambao zikuhusu ndio wazitoa huko, unakuja kuzidhihirisha hadharani. Min khidabi alawlad, kama vile kuwapamba na kuwapaka rangi watoto. Ana utaona muda si mrefu hawa labda waigizaji hawa, unakuta waigizaji ni Waislamu, lakini wataanza kuigiza eti wamevaa zile nguo za mambo ya Christmas. Wasibaghi albid, na kupaka rangi mayai kama tulivyoelezea nyuma. Washirai alawraq almusawwarati almasbugha, na wakinunua makaratasi yaliyopigwa picha na akapakwa rangi. Yaani utakuta kuna zile picha ambazo unakuta kwenye ile picha kuna rangi rangi, alafu hapa kumechorwa picha ambayo wanadai ni Yesu akiwa mtoto, hapa pembeni amechorwa Bikira Maria. Nakuta Muislamu naye kachukua hilo kabandika sehemu kwa pamoja. Walbakhur, na yale marangi alladhi dukka alayhi bitasat, ambayo yamepondwa pondwa na tasat. Tasat ni kama vile vikaango, vinu, kidha. Kwa pamoja, kama mmekwisha wahi kuonaga wale Wahindi, mara nyingi Wahindi wanakuwa na sherehe zao za rangi. Shikuona? Unakuta wana rangi mbalimbali. Sasa unakuta Waislamu nao wamo humo, wanatangaza alama za watu, tamfiran lilmalaika, kwa ajili ya kuwakimbiza malaika. Ndio hakika. Ukichukua mapicha yale unabandika pale, malaika wanaondoka, wakai sehemu ambayo kuna mapicha. Wa talaban lihudhuri shayatin, na wewe unafanya hivyo, unakuwa unatafuta kuhudhuria kwa mashaitani kwenye eneo lako na majumba yako. Kwa pamoja, wa taqriran liidhhari shi'ari almala'in, na wewe unakuwa unakiri kuzidhihirisha zile nembo na alama za waliolaaniwa, Almutaaddin, ambao wamevuka mipaka ya Allah, wanawaqifihim fil aswaq, na vile vile unakuwa unadhihirisha zile kengele zao kwenye masoko na alama zao. Watarki rijali wasibiyani yataqamaruna bilbid, na una kuwaacha wanaume na watoto wakicheza kamari kwa mayai. Hii ni katika moja kati ya yale wanayoyafanya kwenye kufurahia sherehe zao. Unakuta wana michezo ya kamari na kamari zile zinachezwa kwa vitu maalum. Miongoni mwa vitu hivyo ni mayai. Huku sijajua kama tayari alishafika, Allahu a'lam, lakini wale wa huko ndio wanafanyaga hivyo. Sheikh anasema fala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Kwa hiyo muda umetuishia, nadhani leo tutakomea hapo insha Allah taala.
بدأنا بالسادس مع السادس.
Naam.
بدأنا مع السادس.
طيب خلينا نكتفي بهذا. Kwa leo nadhani tuishie hapo insha Allah taala. Wallahu a'lam wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad. Naam, kama kuna swali katika hayo.